Ingekuwa ni vichekesho. Nampongeza Engineer Hersi na ambaye sasa hivi kawa mjumbe wa vilabu kwa kupitia FIFA. Ni jambo la heri, jambo la faraja la kumbakisha mwalimu kama yule, wacha atulie naye angalie wachezaji wake walivyo. Na kingine, unajua unapokuwa na mwalimu muda mrefu anakuwa anaisoma timu yake na mapungufu gani, ajue afanyeje. Ukiangalia kweli watani, ukiangalia walikuwa na mihimili mitatu. Muhimili wa pale juu kipindi kile ndo kulikuwepo Aziz Ki, tena hayupo. Hapa kati ndo Aucho, nyuma ndo huyu Kipao Diarra. Ukiangalia mihimili yao mitatu imebakia muhimili mmoja. Kwa hiyo inahitaji wapitie nyakati ngumu, nyakati za uvumilivu. Kwa hiyo lolote likiwatokea wasishangae, wajue ndio timu yao jinsi ilivyo. Kwa mfano nitaenda kidogo, nitaingilia, ukiangalia tele timu yao ile ya wanawake wamefanya jambo la heri. Ndio maana mimi siku zote naambiaga yule Edna ni mwalimu wa mpira yule dada Wamempa nafasi Edna Lema Mourinho, wamempa nafasi mwaka jana, mwaka huu, na umeona mwaka huu timu yake
Edna Lema. Ina improve.
ndio mwalimu anavyotakiwa. Unajua sisi wengine ni watu wa football. Ni jambo la faraja, jambo la heri. Kwa hiyo wavumilie hata hapa katikati wakicheza kwenye kimataifa, hata kama watatoka mapema, watayumba yumba kidogo, watasheki, wavumilie mpaka hapo baadaye wakae wajue kwamba tumejikwaa wapi, tumekwenda wapi. Ndio jinsi ilivyo football.